Somo liponza kichwani, mambo yakawa shakara pagara. Kilo nachokiona macho ni so lazima kusema.
Anko, kwa hiyo naamini hapo anasema ufanya biashara yako. Huoni kama utapoteza mtaji? Kwa nini usingebaki tu mjini?
Ni kweli mjomba, ila hapa nyumbani bidhaa za mjini huwa zinatoka sana. Kwa mimi hapa sitauza keshi, nitakuwa nauza kwa mkopo, alafu baada ya wiki nitakuwa nakuja kukusanya mauzo yangu.
Sawa mjomba, ila hapa kwetu unyanyii mwingi sana. Watu wanatumia kauli kama sheria za kumizia watu.
Una maana gani kusema hivyo mjomba?
Wewe ni mtu mzima mjomba, utakuwa umenielewa. Acha mimi nifunge kauli.
Ola, oh, la, la, la. Yapo mengi yamefichwa kama siri, yapo mengi yanaonekana dhahiri. Ilo kijifanya kuropoka, ujue lolote litakupata.
Habari yako bwana Bwashishi? Bwashishi, nakusalimia.
Haina haja hata kunipa mkono. We sema tu nakusikiliza.
Shida yangu ni dada yako, nahitaji kuzungumza naye.
Kilili kilili maokoto. Hizi kweli dharau. Ina maana mimi sasa hivi nageuzwa kuwa mshenga, sio?
Hapo hapo Bwashishi, mimi sijaja kuzungumza na dada yako kuhusu masuala ya ndoa hapa, ila nimekuja kuongea na dada yako mbele yako aache kunisumbua sumbua.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku zote aliyebebwa mgongoni hawezi akajua urefu wa safari. Tatizo lako wewe unapendwa haupendeki. Dadangu anakupenda sana wewe.
Kusema kweli, hofu imetanda, naishi kwa kuogopa, sielewi hata nifanyeje. Watu naoshindana nao hata tufanani wala tulingani.
Mjomba, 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 mjomba.
Mbona kama sauti inawezekanaje wakati tulimzika? Mjomba,
Mjomba, usifanye kitu chochote kwenye hichi kijiji, watakuua.
Mkulukung'wau mjomba wangu, ulitokaje kwenye jeneza wakati tulikuzika kwenye makaburi ya Miembeni?
Kamwe siwezi kumpa nafasi mwanamke mshirikina kwenye maisha yangu. Mwambie dada yako aniache.
Hivi huyu kijana anajiamini nini? Huyu atakuwa na kitu, sio bure. Maana hata nilivyoenda kwake kwa kile kimola, Huyu ana kitu huyu, ila lazima nimdadisi na nijue ananichezea akili, anacheza na moyo wa dada yangu, alafu mimi namwangalia. Tamfanya chochote.
Kile unachokiona macho ni so lazima kusema.
Asubuhi.
Ola, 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 ola.
Mjomba, hukumu ziko duniani, haya la kuhesabiwa. Sio kila aliyekufa amekufa kwa kichwa chake. Ndani ya makaburi 100 waliozikwa ni watu 9. Huu mji watu wana roho mbaya mjomba, watu wana roho mbaya mjomba.
Vipi mwasana Jo?
Ndiyo.
Amesemaje?
Amesema kuwa anataka kuondoka.
Ukamwambiaje?
Nimemwambia abaki, lakini naona msimamo wake kwa pale pale kuwa anataka kuondoka.
Hata nilikuwa mimi nisingekubali kwa matokeo hapa kijijini. Kaka,
Shikamoo.
We bwana, nenda kamwambie rafiki yako. Anajifanya yeye anazijua sana judo. Amekuja nyumbani pale amenifanyia mikwala ya kila aina. Akajua labda atanikuta kipole kipole. Hivi kweli rafiki yako James wakuja na nazi anazipasua nyumbani? Nenda kamwambie mimi ndo mjukuu wa mzee Sanga. Sijui tumeelewana?
Sawa.
Nenda kamwambie mimi ndo mjukuu wa mzee Sanga.
Sasa unataka kufanya nini?
Niungie kifurushi. Tena uunge mitandio yote. Umeunga mitandio yote? Umeunga mitandio yote?
Ndio.
Sawa. Nenda kamwambie huyo rafiki yako. Anakuja pale anapiga mikwala, anapiga mikwala. Yaani mimi nimetoka zangu kuoga nakutana naye yule. Naondoka. Sasa unaona mpaka nasahau niko kwa naenda.
Wewe, nenda kamwambie rafiki yako asiwe anamfuatilia huyo kaka. Ni mbaya. Yule mzee Sanga, huyo ni mjukuu wake. Kwa hiyo mnavyojua mzee Sanga na una basi amelisi. Ndunguli zile manake amelisi. Kamwambie James awe makini.
Sawa, nenda kumfikishia ujumbe leo hii.
Tena usichelewe maana sisi kamkuta kibaya.
Sawa.
Sawa.
Mdomo usije ukasema, japo kuna mengi unayajua. Mdomo hizo siri kumwa, hizo siri, hizo siri.
James, kwa nini umechukua maamuzi magumu kiasi hicho? Na unaijua vizuri ile familia. Unakosea sana James.
Festo, siwezi kuwa mnyonge. Itakavyokuwa ndivyo hivyo hivyo tu.
James, matatizo ulionayo acha yakutoshe tu. Huko na kuenda kuna mtihani. Sitaki nikupoteze rafiki yangu, funga kauli.
Haiwezekani. Kila kitu wao tu, wao tu, wao tu. Kwani wao ni wakina nani? Afu aka kabwashishi aka. Aka kabwashishi aka. Kana kuelekea kuja nikafanya kitu kibaya.
Unakoelekea unaenda kuharibu zaidi blaza.
Mwanangu, nadhani wewe unafurahia kwa kile kinachonitokea mimi, lakini mimi kuwacha siwezi. Wanachonifanyia ni cha hovyo.
Sawa, wewe si unajifanya umepinda, mimi naondoka.
Kwa hiyo Festo ndio unanikimbia? Kwa hiyo ndipo kupa tu taarifa ndio unanikimbia rafiki yangu. Ash.
Hivi huyo ankali anawezaje kutoa maji kwenye bahari na kuweka kwenye kisima? Mbona anakuwa anacheza, anazingua?
Akusikia. Mimi nimeongea naye lakini sidhani kama amenielewa. Na wewe pia hamuelewani. Sijui kama atakuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi kadongolokea wapi sasa hivi? Maana na losto hapa hata akinipa buku nini kapige vitu vyangu.
Ameenda kuangalia sehemu ya kuuzia biashara yake. Hivi unadhani hata buku atakupatia?
Wewe unasemea sijui eti hawezi kunipatia buku. Asiponipa hiyo buku mi najua tu nafanya maajabu yoyote humo, nadongoloka na vizaga vyake hivyo.
We.
Na push hata jelojelo huko tu safi, si ndo masela. Wewe ukizungumzia kama dizi mpale, sijui wanapata Mbagala alikozaliwa Mondi, sijui namna gani huko kote huko, mimi nimepiga debe, nimefanya nini, nimeishi na masela ndo vile vile yani. Yaani hakuna sehemu ambayo sijulikani pale. Ila sema ndo hivyo yani, sasa hivi niko bushi huko.
Kwa maana hiyo ndako muibie.
Kama vipi safi.
Nkali vipi wewe? Wewe sikuelewi wewe. Wewe unaisha kutembezea kijiti nini wewe?
Mjomba, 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 penye kijiti hapo mjomba wangu. Ongea maneno yote lakini sio neno la kijiti mjomba.
Sasa nini na mifuko hiyo? Hiyo mifuko vipi hiyo?
Mjomba niache mjomba, niache kabisa. Kwanza mpote hapo mjomba.
Wewe mjomba wako tayari ameshapagawa na vijiti huyu. Kashatembezea vijiti.
Mjomba kwenye kijiti hapo nimekwambia ongea maneno yote lakini penye kijiti hapo mjomba. Ondoa neno hilo.
Ah. Nanchomoa steam. Oa, mimi nadongoloka hivi.
Ya usiku na babu yake mtaani wanawaogopa, popote akionekana mzee Sanga watu wanajua kazi. Popote akionekana cha usiku watu wanajua kazi
Mjomba, uko sawa?
Nipo sawa mjomba.
tunayo.
Kwani mlikuwa mnazungumzia nini?
Oh, lo, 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 lo.
Wanazungumza kijijini.
Funga mdomo usije ukasema.
Hayo achana nayo mjomba.
Oh, ya, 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 ya. Funga mdomo hizo siri kumwaga. Hizo siri kusema na
Haya, pole yako.